Tunapiga na kule kwenye aluminium kule.
Ya stendi pale.
Ah, tuko stendi pale. Maisha yanaendaje lakini?
Uhakika nasonga.
Shokari au sio? Mwanao anasemaje? Hakuna neno lolote ambalo amelitoa kwako wewe kwa sababu nimeona unamposti sana mwanetu.
Wewe Munta Dee.
Munta Dee unamposti sana mzee.
My brother, respect sana.
Tunawasiliana hivi au ndo vile tu unamkubali au inakuwaje?
Tunawasiliana Kabisa tunawasiliana kwa kila kitu.
Kabisa yani. Na tuna mipango yote ambayo tunatengeneza kwake.
Mipango ipo. Kwa siku yoyote tunaweza kusikia chuma tu Staka Music featuring na Munta Dee.
Oh yeah. Sawa. Jambo kubwa mzee. Tulipambanie hilo maisha yasogee.
Yeah.
Bwana tuko nao hapa Staka Music, tuko na Wema Brand D, tuko na Ford One. Ford ni aje?
Kama
Kule show tufanyeje sasa?
Kuhusu
Tunafanyeje mzee wangu?
Kuhusu wote.
Kuhusu kazi. Kama umechill, siku hizi unaposti sana afuka majambo yasikiki yani. Yaani unaposti sana, alafu tumwekeza sana kwenye mtandao kwamba kuna jambo kubwa kule kuliko hivi ambavyo watu wanakusikia kila siku yani. Unajua ile kasi ambayo Staka alikopo nayo kipindi kile, sasa kama tumechili hivi tumepunguza hivi.
Hapana. Kuna maisha baada ya muziki na kuna maisha baada ya nini?
Oh, yeah.
Tafuta.
Okay.
Kwa mimi sasa hivi muda mwingi nakuwepo nini ofisini ambayo nani site nyingi.
Tunatafuta hela.
Tunatafuta hela kwanza.
Okay. Sawa. Ukizungumzia Staka, watu wanasema wanamzungumzia Smart. Smart msanii.
Yeah.
Umeelewa? Alafu kuna kama timu ambayo imejengeka tayari mtaani kwamba bwana timu hii ni ya hii, timu hii ndio hii. Hilo ni kweli kwamba kuna timu ambayo tuko nayo sasa hivi mtaani kwamba wewe ni timu Smart na wengine na timu zao huko ambao kama ambavyo inazungumzwa mtaani.
Yeah, mimi timu Smart.
Kumbe ni jambo la kweli kabisa hili.
Ukiangalia mimi na Smart kwanza tupo lebo moja MS Sound.
Yeah. Hivyo mwezi ipo bado?
MS Studio haipo, ila lebo ipo pale pale.
Kumbe kulikuwa ni vitu tofauti, kuna studio na lebo. Kwa sasa hivi ukitaka kufanya kazi, lebo ndio inahusika kwa gharama zote kwenda kupeleka studio nyingine.
Hapana, Smart msanii ana meneja wake na mimi hapa na meneja wangu.
Ila MS ni kama nyumbani yani ambako tuna
ya familia, ni kama ni music kipindi kile ilipokuwa ni music.
Yeah. Lakini kila mtu anakuwa na meneja wake.
Na sasa na meneja wangu mpya. Na kuna simu nilisema kwamba na meneja wangu, meneja Abi.
Ya, nakumbuka hiyo.
Kwa meneja Abi ndo anayesupport kwa kila chochote kile.
Okay. Aneno mzee wangu, tuna kazi leo hapa ndani. Kazi moja hii hapa na nimeona kabisa ndio maana nimezungumza kuhusiana na Smart. Kazi nyingi sana umeifanya na Smart. Na hapa leo tumeona hii kazi umeleta umemshirikisha Smart msanii.
Yaani ukiangalia wasanii wa kusini, ni msanii wa kusini namkubali Smart msanii na ni Mazuna basi. Na Mkandala, yani nao. Yani hao tu basi.
Hao wengine wapite hivi kwako.
Wengine bado Sijawasikia wanachokiimba bado. Niko pale mimi waelewe mimi bado.
Kabisa yani.
Kabisa.
Sasa hii itathibitisha na hiki ambacho tutakwenda kusikia sasa hivi hapa.
Yeah.
Kama ni kweli?
Yeah, utasikia hapo.
Ah, yes, sawa. Kuna mwenetu anasema bwana Casto Boy, huyo Wema anajua kweli kweli. Okay, sawa. Nini kakutumaje babu, kasemaje ili kazi iende? Useme maneno gani?
Hakuna, asikilize kazi kwanza.
Asikilize kazi eh. Staka Music alimshirikisha Smart msanii, ngoma toka nampenda.
Yeah.
Unampenda huyo eh?
Nampenda.
Basi sawa, hebu tumwambie ujumbe wake tumpelekee. Hebu sikilize hapa.
Ni makao makuu ya Singeli. Ngoma moja. Ni makao makuu ya Singeli.
Alafu penzi lako kumuona kile kimacho yako sijiwezi
Ni makao makuu ya Singeli.